Yes.
Wewe ni mwanaume ukaamua kuwachukua wawili, unakaa nao, wengine wapo shule boarding, manake wakirudi likizo wanakuja kwako, manake wote uliwachukua kwa mama zao na unakaa nao.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni kwa nini uliamua kuwachukua watoto wote ukaishi nao mwenyewe bila hata mama mmoja katika hao watatu waliobaki ambao walikuzalia akawa hajakidhi vigezo vya kukaa na wewe? Yaani natamani kujua hicho kilichokusukuma kwamba hapana, sihitaji mwanamke katika hawa, nataka mtoto nikae naye mwenyewe.
Mimi nitaongea kwa upande wangu kwa sababu haya ni maisha yangu.
Ndio.
Pengine kuna watu wengine ambao wanapitia changamoto kama hizi wanaweza kujifunza. Mimi kipato changu mara ya kwanza kilikuwa kikubwa, kilikuwa ni kidogo sana sana kulingana na DJ. DJ of course sidhani kama ana kipato kikubwa sana, hasa kwa kipindi cha zamani, kwa sababu mimi wale watoto nimechukua almost, bora hata huyu wa kike nimemchukua akiwa na miaka 4, wale wa kiume wengine nimechukua akiwa na miaka miwili miwili. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mara ya kwanza wakati watoto hapo na mama zao, mimi nimebahatika kuzaa na mama tofauti, si ndio?
Mm.
Kipato changu kipo chini, unatamani kuwasaidia wale watoto kulea, si ndio? Lakini huwezi kugawanya kulingana na kipato chako, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaja kuchukua maamuzi magumu kusema mimi kama mwanaume, hapo ndipo nilipoanza kujitambua zaidi, kusema na uwezo wa kuishi na hawa watoto, kuwachukua kile kidogo ambacho nilikuwa nagawa kushoto, kulia, kulia na kushoto, kinaweza kuwakizi kuwasaidia watoto wote. Na mimi mwenyewe nikawa naangalia, kwa sababu kuna muda mwingine unapigiwa simu, bwana mimi nahitaji 50,000, huku nahitaji 50,000.
Mm.
Wewe hiyo hiyo 50,000 ndio ulipo nayo. Ukipiga mahesabu watu wanne ni 200,000.
Mm.
Sina uwezo wa kuigawa 200,000. Na ni 50,000 kuigawa.
Okay.
Ukimpa mtu 15,000 huwezi.
Mm.
Kwa hiyo binafsi mimi kwa kipato changu cha kipindi hicho nikakaa nao, kwa sababu sina imani kama mwanaume ukiamua
Mm.
Ndio.
na mtoto ni damu yako, sidhani kama utashindwa wewe kuipambania damu yako, labda tu uwe umelogwa.
Kabisa.
Lakini kama unagundua hii ni familia yangu na wewe umeishi maisha magumu, si ndio?
Mm. Ndio. Mm.
Hutamani yule mtoto apitie maisha magumu. Sidhani kama, kwa sababu ukiwa unaamka kila siku unaangalia ile familia na ukikumbuka maisha yako wewe ulioishi, sidhani kama unaweza kuacha kupambana kwa ajili ya ile familia isipitie maisha magumu ambayo wewe umepitia.
Mm. Mm.
Na hakuna kitu kizuri kama mtoto akiwa anaishi na wewe, anaona baba anapambana, ukimwambia kitu hana na anakuona the way unavyopambana, mtoto analizika sana.
Mm.
Tofautisha na mtoto akiwa mbali, akiambiwa labda naomba kitu fulani, wewe ukamwambia labda yule mtu uliozaa naye sina, si ndio?
Mm.
Yule mtoto anamezeshwa vitu tofauti, si ndio?
Ni sahihi ya.
Sasa ili awe naamini akuone, kama unahisi una uwezo wa kulea, kwa sababu sio dhambi kulea mtoto akiwa kwa mama yake, hiyo ni maamuzi ya mtu mwingine, ni
Mm.
Mm.
sahihi. Lakini kama unaweza kuplay part kwa asilimia kubwa ili yule mtoto asione upungufu. Kama uwezi, mimi binafsi nilihisi siwezi, ndio maana nikaamua kuwachukua wale watoto waone uhalisia wa maisha yangu, uhalisia wa kile kitu ambacho nakifanya.
Mm. Mm.
Mimi naamini mpaka hapa nilipofika wale watoto wanaweza kuwa na mchango mkubwa, aidha kwa maombi au kwa sababu mtoto akishukuru asilimia kubwa baraka mimi ndio ninazozipata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niliamua kusimama kama mwanaume na kuamua kuchukua wale watoto kuishi nao.
Mm.
Afu nilivyoishi nao mimi mwenyewe ndio nikaanza kujua mtoto huyu anahitaji. Kila mtoto mimi najua nini anahitaji kuliko nikiwa nasimuliwa.
Mm.
Mama huyu atapiga hichi, utapambana na hili, utapambana. Lakini wale wote mimi nikiwaweka pamoja najua huyu mtoto upungufu wake na anahitaji kitu gani, nipambane vipi ili mtoto aweze kukidhi mahitaji yake.
Mm. Mimi natamani ku
88.5 Shamba FM.